Sana. Ikiwa ni majira ya saa 5, mashabiki wapo wengi sana, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba. Hakika kila mmoja ameendelea kujitapa, kila mmoja ameendelea kuamini ya kwamba atakwenda kushinda. Hapa yuko mama na kijana wake. Kitu ambacho kimenifurahisha, wote wamemchora Maxi. Maxi, Maxi. Jezi ya kijani, jezi ya njano. Mambo vipi mama?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Shabiki wa Yanga.
Kindakindaki.
Kwa nini mmemchora Maxi? Wewe Maxi na mtoto wako Maxi.
Tunampenda sana.
Mnampenda sana. Vipi leo? Unaona Max anaweza kaanza? Maana kuna Celestine Ecua yule. Hatari.
Tunamwamini, tunategemea hivyo yani. Tunategemea hivyo.
Lakini mbona kama mna pressure sana Yanga? Mna pressure. Na wewe ni miongoni mnaonekana una pressure kabisa.
Hamna. Kawaida tu.
Basi mmeshafungwa kwa pressure ulionayo.
Hamna, hatujafunga bado. Kama walishawahi kutufunga hata mara moja, basi watatufunga tena.
Wamesema muweze yani Simba hawezi kukubali kufungwa mara ya sita. Hawawezi kukubali.
Yaani leo tunawapiga kichwani.
Mnapiga kichwani.
Tunapiga kichwani.
Na Simba wameshaandaa kichwa.
Ndio tunawapiga sasa.
Yesu mnataka kichwa. Simba wameshaandaa kichwa.
Tunawapiga sasa.
Basi sawa. Bwana, ni bibie huyo hapo yupo na kijana wake. Mashabiki wa Yanga kabisa, familia nzima ya Yanga. Kama unavyoona mashabiki wa Yanga wapo hapa, brother yupo bibie hapa, yupo bibie, yupo brother. Wamekula jezi za msimu huu. Kijani. Dada hapa amekula njano, yupo na vuvuzela yake. Mbona mna pressure sana Yanga?
Hamna pressure yoyote.
Sisi hatuna pressure yoyote.
Hamna pressure yoyote.
Hamna mtu mwenye pressure.
Nakuona kama una pressure nikikuona tu dada.
Hamna. Hii ni pozi tu, hamna pressure yoyote hapo.
Simba anakwenda kufungwa.
Kawaida tunawafunga Simba sisi.
Lakini Simba wanajitapa kwamba wamesajili wana wachezaji bora sana msimu huu.
Bado hawajasema. Na sisi tumejipanga kweli kweli. Si unatujua Simba sisi kwa Simba hatuogopagi. Hatuogopi kabisa sisi watoto wadogo hao. Hizo.
Pale pale tulipoishia ndo tunaanzia pale pale.
Unasema?
Pale pale tulipoishia ndo tunaanzia pale pale.
Mara mwisho mliwapiga mbili.
Yeah.
Alikuwa ni Pacome na Mzize. Kwa mna pale pale mnaendelea.
Yeah. Pale pale ni maendelezo. Sasa hivi ni nyundo tu za kichwa tu.
Mnapiga kichwani. Yaani nyewe mna shida na kichwa cha Simba.
Kichwani tu. Yeah. Pale pale.
Yaani mwaka huu.
Mwaka huu sio tano.
Bosi anapumua, mnagonga tu.
Wiki tu, wiki tu.
Bosi anapumua.
Gonga tu.
Bosi anapumua. Bosi anapumua. Bosi Simba anapumua.
Unakanyaga humu tu.
Sisi hapo umeona
Wewe ni shabiki wa timu gani ndugu?
Jangwani, mimi Yanga.
Wewe ni Yanga.
Sawa. Wale makolo wale umeona wale. Kikosi chao wao wamebomoa. Umeona? Sisi hatujabomoa kikosi. Kikosi chetu kipo vile vile. Kwa wao wanakuja mbele ya uso wetu. Hapo tutakuwa tunamaliza leo kila kitu kabisa. Itakuwa tunapiga mara ya sita kabisa. Mfululizo of course ya. Hapo itakuwa biashara imeisha. Sawa. Hivyo yani. Hivyo.
Bana, mashabiki wa Yanga wana vibe sana hapa kutokea dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia Simba wapo nao. Simba wapo wametulia. Simba wapo wametulia wakiendelea kukatakata tiketi, wakiendelea kusubiria muda uweze kufika. Ngoja nizungumze na mzee wangu mmoja hapa. Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba wako wengi sana. Nizungumze na shabiki wa Simba kwa heshima na taadhima. Bwana, heshima yako mkubwa. Uko vizuri?
Inakuwaje?
Uko bie?
Kama kawaida.
Yanga wamesema wanapiga kichwani.
Aliyesema nani?
Yanga wanapiga kichwani kwamba bosi Yanga Simba wanapumua, Simba wanapumua, wanapiga.
Kwamba wao ndo wamekariri hivyo. Kwa mpira uko hivyo.
Sasa wao wanasema wamefunga mara 5.
Wanaosema ni mashabiki au viongozi wao?
Kwani hukumsikia hata msemaji wao kwamba wanapiga kichwani?
Kwamba kwanza msemaji wao inatakiwa adili na ndoa yake kwanza. Yaani inabidi adili na ndoa yake kwanza.
Nani?
Msemaji wao inabidi adili na ndoa.
Anadili na dabi ya Kariakoo msemaji. Kwani ndio imefanya nini?
Kwani wewe siku ya Mwananchi ulimuona?
Alikuwepo, wewe kumuona?
Ulimuona? Ah, ulimuona?
Mimi nilimuona.
Wapi? Ah.
Sasa kwani lazima kuonekana?
Oya, unajua eh? Asio kuonekana. Kwani Ahmed Ally hakuonekana?
Alionekana.
Sasa yeye alikuwa wapi?
Kwani alikuwa wapi?
Alikuwa wapi?
Wewe unahisi alikuwa wapi?
Wewe umesikia nini?
Wewe ndio uniambie sasa.
Nyewe mnajiita waandishi wa habari, natakiwa mwe mnazungumza ukweli. Yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi? Kwa hiyo mambo ya dabi yeye atulie kwanza, sovu huko, akisha sovu aje huko.
Sovu nini?
Uliza swali lako la mwanzo.
Nasemaje? Yanga wanasema wanapiga kichwani.
Wamesema, si ndio? Unajua kwenye football mpira ulivyo, Yaani wanaotabiri hivyo sawa sana mganga wa kienyeji ndio anaweza akafanya nini? Akapiga ramli. Lakini mpira huko hivyo. Sawa, wenyewe wamekariri kwa sababu wameshinda mara ngapi? Mara tano, hatujakataa. Hata Manchester kapoteza sana. Lakini mpira huko hivyo kwa sababu wachezaji waliokuwepo Simba wameondoka, wamekuja wapya. Sasa
Kwani brother, kwa jinsi ulivyotazama tamasha la Simba Day na ya Mwananchi, ni timu ipi ambayo imesajili vizuri?
wewe hujaangalia?
Nimeangalia timu zote.
Umeonaje?
Ndio nataka nikusikilize na wewe.
Maana mimi nikiongea nitaonekana naongelea timu yangu.
Hapana, ongea tu, ongea.
Wewe usimuona Simba au wajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Leo Maema.
Yaani Simba hakufungulia ile booster. Umeelewa? Ndio maana kocha alikuwa anaweka dakika 5, dakika 6. Umeelewa? Lakini leo ndio utaona kwamba inakuwaje.
Leo ndo tutajua leo.
Kwa ila Yanga wamekariri mpira hauna historia mzee. Kwa sababu ina maana sasa hivi watu wamesajili tofauti, hata Singida naye kasajili pia. Kwa hiyo ndio maana tusubiri ligi ianze. Ila leo mimi sitaki niongee kama mganga wa kienyeji. Lakini leo Yanga anakufa.
Anapigwa ngapi? Anapigwa ngapi?
Ngoja basi, subiri kwanza.
Unasema?
Ndio ya kuskani.
Subiri. Kwani kuskani maana yake nini?
Ndio ya kuskani hapa.
Wewe unaangalia nini?
Wewe unaskani wapi? Naomba nimuulize swali moja. Ngoja nimuulize kitu kimoja.
Eh?
Sawa, hii si mpya.
Okay.
Hii hapa mpya, sawa, na hii ni mpya.
Ngoja, naomba nimuulize swali moja. Sawa. Unajua Simba jezi katengezea wapi?
Nateseka hapa. Nataka hata apate
Simba katengezea wapi jezi? Mwambie ajibu swali langu kwanza. Ngoja kwanza. Wewe naomba nisikilize basi, nisikilize. Sawa, nisikilize. Simba katengezea jezi wapi?
Maneno tu hayo. Hamna kitu, maneno tu wewe.
Sawa, unasikia? Unajua swali langu niliyomuuliza? Ngoja kwanza, tuwe taratibu. Wewe ongea point. Kwamba wewe unajua Simba katengezea jezi wapi?
Mbona ujibu?
Au ngoja.
Hizo si nembo tu hizo.
Unajua nyie mnaoji watu ambao labda hawaelewi. Umeelewa? Sasa mbona unashika jezi kama ikuhusu? Mbona jezi mimi sina, ndio maana nimekuuliza, nimemuuliza swali makusudi. Unajua mashabiki wa Yanga wanakariri. Kama yeye atanitajia kampuni iliyotengeneza jezi yake, nampa 10,000 sasa hivi.
Bwana, kwa vipi sasa kichwa mmekiandaa?
Ngoja kwanza amalize kwanza.
Tuachane na maswala.
Ameshinda yeye, tuendelee.
Kichwa mmeshakiandaa?
Nini?
Kichwa.
Kichwa si wamehitaji kichwa kishaandaliwa. Kwa hiyo ina maana kwamba tusubiri dakika 90 kwa sababu wao wana uhakika, kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii kila sehemu. Umeelewa? Kila sehemu nimeona kwamba wanazungumzia kwamba wanashinda. Hatujakataa. Lakini tusubiri dakika 90. Kwa sababu wanaizungumzia Simba ya kina Inonga, wanazungumzia Simba ya kina Mohamed Hussein, si ndio? Sasa hizi hawapo na Simba imesafisha maduka.
Kwani Mohamed Hussein ni duka?
Mimi sijamtaja duka. Sijamtaja Mohamed Hussein.
Asi ndio umesema amesafisha?
Nimesema Simba imeondoka, kina Mohamed Hussein ameondoka. Lakini
Umetaja maduka na Mohamed Hussein ni duka?
hujanielewa. Narudia tena. Simba imesafisha maduka yake. Umeelewa?
Kwa wachezaji walioondoka ni maduka.
Kuna baadhi maduka, ila mimi sijataja jina.
Ila Mohamed Hussein hakuwa duka.
Nikwambia sijataja jina, ila wewe utajua mwenyewe. Simba imetoa maduka. Utajua maduka mangapi yameondoka. Kwa hiyo baada ya maduka sasa turudi kwenye mechi ya leo.
Leo mashabiki wa Simba mnasema Mohamed Hussein ni duka.
Hivi umeelewa nilichoongea? Sijataja jina kwamba nani ni duka. Nikwambia Simba imesafisha maduka. Umeelewa? Anzia Simba amefunga goli 5. Maduka utajua. Umeelewa? Mimi sijataja jina. Ila Simba imesafisha maduka. Sasa hizi ina maana tuna watu wapya. Sasa baada ya mechi ya leo tutafutane. Na wao baada ya dakika 90 mimi niko VIPB. Baada ya dakika 90 tutafutane. Nitafute au wewe niambie utakuwa wapi.
Kwa kama unaweka ahadi fulani hivi kwamba Simba leo haiwezi akafungwa na ikatokea amefungwa.
Na maana nakwambia sijatabiri, mimi sio mganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ndio wanapiga ramli. Umeelewa? Ila wao ambao wana uhakika wa kushinda unafikiri unawajua. Wameshaongea kwamba tunapiga kwenye kichwa, sio nafasi, ndio? Sasa si dakika 90. Wala wewe usihangaike. Dakika 90 naomba tutafutane au utakuwa wapi uniambie. Ila sema baada ya kusafisha maduka leo watarajie burudani, watarajie magoli. Kwa hiyo uhakika mkubwa.
Bwana, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mwadili.
Bwana, huyu ni Mwadil, shabiki wa Simba. Mtu mrefu kweli kweli, anajiamini sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, niko vizuri,
Uko vizuri? Nikikuona mama ni kama una pressure.
sina presha yoyote, sina presha yoyote, hakuna cha presha.
Una pressure yoyote mama? Mbona nakuona kama una pressure mama?
Mi mwenyewe ni mtaji.
Ni kama unaiogopa Yanga.
Hapana, siwaogopi wala siwaogopi.
Wamekupiga mara tano mama we.
Kama wakitupiga mara tano na sisi tuliwashenyenta mara tano 2017 mpaka sasa hivi Manara ndo alisema kwamba hatutafaulu tena, na kweli hatukufaulu, lakini leo tunaangalia changamoto zitakapotokea, lakini mi najua kwamba Simba na Yanga huwa zinatoka draw.
Mwaka gani? Mpaka
Na Yanga sana sana nayo hapa ushindi ni ndugu yangu mimi. Unaona? Sasa hivi wamemchukua Huseni, acha akae kule. Lakini matokeo yake ataenda kumkalisha kuwa benchi, ila anaiharibu timu ya Simba. Mangungu amfukuze. Yule ni Yanga damu damu.
Kwa hata yule ni Yanga una uhakika na ushahidi unao, na ushahidi unao.
Yule ni Yanga. Maana alituchezea mpaka tukapoteza pesa zetu kwenye Berkane, kwenye nini, yani yule hatutaki, wananchi wote hawamtaki Mangungu. Sisi tunachotaka mwingine, kiongozi mwingine achaguliwe, lakini Mangungu hatumtaki. Tangia lini timu ikawa na siasa? Timu zote Yanga awe Simba, wote kwa nini wanaingilia kwenye mambo ya siasa siasa?
Kwa hiyo mama,
Wafuate football, football tu.
kwa mfano leo football ya leo Yanga wakashinda, mtakubali kwamba nyewe ni vibonde sasa tu?
Nakwambia sisi hatutakuwa vibonde. Wao watumia hata ushirikina wa korohani, si wa nini, lakini sisi tutashinda kwa uwezo wa Allah.
Yaani leo unataka uniambie Joshua Mutale leo anakwenda kuwasha moto?
Leo Joshua Mutale leo atapita, Mpanzu atapita. Aiza waende wakamloge tu.